Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka Talent Online TV, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, pia gusa kialama cha kikengele ili uweze kupata taarifa zetu zote. Asante.
Naam, linapokuja suala la kupima wachezaji wazuri katika mchezo unaoshabikiwa sana, macho yote huangazia wachezaji wawili walio na upinzani mkali na maarufu wakidaiwa kuweza kujipatia kipato cha dola bilioni 1 wakisakata soka. Inaweza kuwa wakati wa kutoa nafasi kwa wachezaji inaweza wakati wa kutoa nafasi kwa wachezaji watatu. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe tayari ambaye usha subscribe. Leo nataka nikusogezee wanasoka wanaolipwa mkwanja mrefu zaidi duniani ni mwaka 2020. Tushajua kwamba na tushasikia takwimu nyingi za wachezaji ambao wanalipwa mkwanja mrefu ikiwa mwaka 2019, 18, 17, 16, 15 hadi pale 2010. Lakini sasa rasmi Talent Online TV nataka nikusogezee wanasoka wanaolipwa mkwanja mrefu zaidi duniani ni mwaka huu 2020. Bwana, tunaambiwa linapokuja suala la kupima wachezaji wazuri katika mchezo unaoshabikiwa sana, macho yote huangazia wachezaji wawili walio na upinzani mkali na umaarufu wakidaiwa kuweza kujipatia kipato cha shilingi hata kufikia bilioni 1, dola bilioni 1 wakisakata soka. Lakini inaweza kuwa wakati wa kutoa nafasi kwa wachezaji watatu tu. Lionel Messi na Cristiano Ronaldo ndio wachezaji wanaoorodheshwa katika nafasi za juu mwaka huu kwa malipo na jarida la Forbes kwa mara nyingine baada ya Messi kusuluhisha tatizo la kandarasi yake na kuwa mchezaji wa kwanza analipwa zaidi duniani akijipatia pato la dola milioni 126 akimshinda Ronaldo ambaye ni wa pili kwa pato la shilingi dola milioni 17. Lakini wapenzi wa mpira wa miguu wana kitu kipya cha kujivunia kupitia mchezaji Kylian Mbappe, au sio? Kylian Mbappe, mshambuliaji wa Paris Saint-Germain ambaye anatua katika nafasi ya 4 na dola milioni 48. Akiwa katika umri wa miaka 19 pekee ndiye mchezaji chipukizi wa timu ya PSG na Ufaransa baada ya kufunga magoli 103 katika mashindano yote tangu alipoanza kucheza soka ya kulipwa miaka 5 iliyopita. Akiwa na umri wa miaka 19 alikuwa mchezaji mchanga zaidi kufunga goli katika kombe la dunia tangu Pele alipofunga mwaka 1958 akiwa na umri wa miaka 17 alipokuwa akisaidia timu ya Ufaransa kushinda taji lake la pili katika historia. Lakini yupo mbele ya Messi na Ronaldo walipokuwa na umri wake. Mchezaji huyo ambaye ameongoza kwa magoli msimu miwili mfululizo katika Ligue 1 tayari amefunga magoli 12 zaidi ya Messi alipokuwa na umri wa miaka 21 na magoli 76 zaidi ya Ronaldo alipokuwa na umri wake. Mchezaji huyo anayetoka katika makazi ya watu maskini alikuwa mchezaji ghali zaidi wakati PSG ilipotoa dola milioni 215 kwa klabu yake ya zamani ya Monaco kugharamia haki zake mwaka 2017 na kumpatia kandarasi ambayo inamlipa milioni 28 msimu huu dola. Kampuni za Nike na ile ya simu ya Hublot zote zinamtumia sana kukuza bidhaa zao. Hata hivyo, mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 anaongozwa na mchezaji mwenza Neymar katika orodha hiyo mwaka huu akiwa nambari 3 kwa pato la dola milioni 96. Lakini hali hiyo huenda ikabadilika kwa kuwa Mbappe anatarajiwa kuandikisha kandarasi mpya mwaka 2022 wakati kandarasi yake itakapomalizika. Katika orodha yao ya wachezaji 10 bora duniani wanatarajiwa kujipatia mshahara wa jumla ya dola milioni 570 na marupurupu msimu huu iwapo hatakuwa na malipo ama na mlipuko mwingine. Namba 1 ni Lionel Messi, Barcelona. Jumla ya mapato ni shilingi dola milioni 126, mshahara ni 92 dola milioni, lakini ufadhili ni milioni dola 34. Ilichukua klabu ya Barcelona miaka 105 kushinda mataji 64 kabla ya Messi kujiunga na klabu hiyo mwaka 2005. Katika kipindi cha miaka 16 aliongoza timu hiyo kushinda mataji 35, idadi ambayo imemfanya jina lake kuorodheshwa miongoni mwa magwiji wa mchezo huo na kumpatia mapato ya bilioni 1 dola kabla ya kulipa kodi. Mwaka huu aliuweka ulimwengu wa soka katika hali ya atiati baada ya kuzozana na klabu hiyo kuhusu mwaka wake wa mwisho wa kandarasi yake. Alisalia na anatarajiwa kujipatia dola 92 milioni dola kwa kufanya hivyo, lakini mwaka 2021 kila mtu anatazama ni wapi Messi ataelekea. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo anashika namba 2 ambapo anaichezea Juventus kwa sasa. Jumla ya mapato ni dola milioni 117, mshahara wake ni dola milioni 70, ufadhili ni dola milioni 47. Ronaldo ndiyo mchezaji maarufu duniani akiwa na wafuasi milioni 457 katika mtandao ya kijamii. Mwezi Julai alichapisha kanda ya video ya yeye binafsi akizungumzia kuhusu barua aliyomwandikia miaka 10 gwiji wa soka wa Brazil Julio Rosado. Ni mchezaji wa pili katika historia baada ya mchezaji wa Iran Ali Daei kufunga zaidi ya magoli 100 katika mechi za kimataifa. Namba 3 ni Neymar Jr, Paris Saint-Germain ndo timu yake ambayo anachezea, lakini jumla ya mapato ni dola milioni 96, mshahara ni dola milioni 78, ufadhili ni dola milioni 18. Mshambuliaji huyo wa Brazil mwenye umri wa miaka 28 hadi hivi sasa, mmojawapo wa wachezaji hatari zaidi katika soka, anaongoza mshahara wake mara tatu zaidi alipoamua kuacha kucheza na Messi na baada yake kujiunga na Paris Saint-Germain ili kucheza na Kylian Mbappe. Ilikuwa ni mnamo mwaka 2017. Mbali na uhamisho uliovunja rekodi wa dola milioni 263 na mshahara wa dola milioni 70, PSG ililazimika kugharamikia dola milioni 600 ili kuweza kumzuia katika mji huo mkuu wa Ufaransa. Namba 4 anaishikilia Kylian Mbappe ambaye Paris Saint-Germain, jumla ya mapato ni dola milioni 42, mshahara ni dola milioni 28, ufadhili ni dola milioni 14. Kwa mwaka wa pili mfululizo Mbappe alitajwa kushinda taji la Ligue 1 la mchezaji aliyefunga magoli mengi zaidi, lakini klabu yake pia ilishinda ubingwa wa ligi hiyo. Alilazimika kuhudumia kipindi cha ufunguzi wa ligi hivyo katika karantini baada ya kupumzishwa kuambukizwa kumradhi virusi vya corona. Lakini namba 5 ni Mohamed Salah akiwa anaichezea Liverpool. Jumla ya mapato ni dola milioni 37, mshahara ni dola milioni 24, ufadhili ni dola milioni 13. Salah amefikisha magoli 6 katika mashindano yote katika kipindi cha msimu yake mitatu aliyochezea Liverpool, akisaidia klabu hiyo kushinda taji lake la kwanza la Premier katika kipindi cha miaka 30 mwaka 2019-2020. Namba 6 yupo Paul Pogba akiwa anaichezea Manchester United, lakini jumla ya mapato yake ni milioni dola 34, mshahara ni dola milioni 28, ufadhili ni dola milioni 6. Kandarasi ya Pogba inakamilika msimu ujao, ijapokuwa Manchester United ina mbadala wa kuongeza mkataba wa mwaka mmoja zaidi. Mchezaji huyo wa Ufaransa aliwatikisa mashabiki mapema mwezi Agosti kwa kuchapisha katika mtandao wa kijamii kwamba alikuwa ameweka kandarasi na klabu ya Verdanski, lakini baadaye ilibainika kuwa habari bandia. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 pia amewahi kufanya tangazo na Messi pamoja na Salah katika kukuza kinywaji cha Pepsi. Namba 7 yupo Antonio Griezmann akiwa anaichezea Barcelona. Jumla ya mapato ni dola milioni 33, mshahara ni dola milioni 28, ufadhili ni dola milioni 5. Tangu mchezaji huyo wa Ufaransa Kutoridhisha wasajili wake Barcelona msimu uliopita, kuna uvumi kwamba klabu hiyo inataka kumuuza PSG ili kumrudisha Neymar kupitia mahitaji ya Messi. Namba 8 yupo Gareth Bale ambaye anaichezea Tottenham. Ni kwamba jumla ya mapato yake ni dola milioni 29, mshahara wake ni dola milioni 23, ufadhili ni dola milioni 6. Bale aliondoka Real Madrid baada ya mgogoro wa muda mrefu na mkufunzi wa klabu hiyo Zidane, ama mwite Zinedine Zidane. Mchezaji huyo sasa amerudi katika timu yake ya zamani ya Tottenham Hotspur. 9 yupo Robert Lewandowski ambaye jumla ya mapato yake ni dola milioni 28, mshahara ni dola milioni 24, dola milioni 24, lakini pia ufadhili ni dola milioni 4. Kutokana na malipo ya mlipuko wa virusi vya corona, waandaaji wa tunzo za Ballon d'Or waliamua kufutilia mbali tunzo ya mwaka 2020 kwa mchezaji bora zaidi duniani. Kwa kufanya hivyo, tunzo hiyo ilimnyima Lewandowski ambaye alikuwa na nafasi nzuri kushinda katika mashindano yote. Mshambuliaji huyo wa Poland alichangia magoli 65 akicheza Bayern Munich msimu uliopita, magoli 55 kutoka usaidizi wa pasi 10 katika mechi 47. Katika ligi ya mabingwa Ulaya alifunga katika kila mechi hadi fainali dhidi ya PSG. Lakini namba 10 na mwisho anaishikilia David De Gea ambaye ni kipa wa Manchester United. Jumla ya mapato ni dola milioni 27, mshahara ni dola milioni 24, ufadhili ni dola milioni 3. Mshahara wa De Gea wa milioni 24 dola unamfanya kuwa kipa anayelipa mshahara mkubwa zaidi duniani. Lakini mwezi Julai alicheza kwa mara ya 400 kama mlinda mlango. Takuwa nimekamilisha, hiyo ndio orodha ya wachezaji 10 bora msimu huu ama mwaka huu wa 2020. Sina la ziada, kikubwa ninakuomba usisahau kusubscribe, kulike.